Kwenye safari ya matibabu, umbali sio kikwazo. Karibu katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili MOI, ambapo wagonjwa kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kupata huduma za kibingwa na bobezi za mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu. Kutana na Rodrick Sambakunsi aliyesafiri umbali mrefu kutoka Malawi mpaka Tanzania kufuata huduma za matibabu katika taasisi ya MOI.
The reason why I came here is because I had a problem with my leg, my right leg. I experienced a lot of pain on my right leg, I think for a period of over 2 years. And then when I sought some help in Malawi, when they did their investigations, they found that I have a tumor in my spine, which is compressing on my nerves, and that's why I had that pain. So I had first surgery in Malawi where they were trying to remove the tumor, but they did not manage to remove the whole of it. And after a while, I started feeling the pain again. And when I talked to my doctor, he decided to give me a referral to seek some medical help outside Malawi.
Safari ya matibabu ya Rodrick ilikuwa ya aina yake toka alivyopokelewa katika huduma mpya ya wagonjwa maalum na wa kimataifa iliyopo MOI.
Tatizo lake kubwa sana ilikuwa ni maumivu kwenye kiuno ambayo yalikuwa yanasababisha mguu wa kulia kuishiwa nguvu na kufa ganzi. Na maumivu yalikuwa makali sana kiasi kwamba mgonjwa alikuwa anashindwa kulala, anashindwa kufanya kazi zake, na tulipofanya vipimo tulikuta kwamba ana uvimbe mkubwa sana sehemu ya tunaita lumbar spine kati ya pingili namba 5 na S1 ya kiunoni, ambao ulikuwa unakandamiza sana ile mishipa ya fahamu ambayo inaingia mguuni upande wa kulia. Na vile vile ule uvimbe ulikuwa mkubwa kiasi kwamba ulikuwa umeshaanza kula ile mifupa. Kwa hiyo mgongo wake ulikuwa umeshaanza kuwa unstable, kuwa hauko stable, kwa sababu akitembea alikuwa anasikia maumivu, akisimama anasikia maumivu, na hata sasa alipokuwa analala alikuwa anasikia maumivu. Basi baada ya kumfanyia uchunguzi, tukamfanyia vipimo, tukamfanyia evaluation kwa kuwatumia madaktari wetu wa moyo na masuala ya figo, tukampeleka mgonjwa theater, tukafungua, na operation ilikuwa ngumu kidogo sana. Unajua ni operation ambayo inarudiwa mara ya pili, kwa hiyo kwa kawaida huwa ni ngumu, lakini tulipofungua tukakuta uvimbe mkubwa sana ambao tuliweza kutoa uvimbe wote, tuka release zile nerves ambazo zilikuwa zimekamatwa, ambazo zilikuwa zinaleta maumivu na weakness ambayo alikuwa nayo. Baada ya hapo, kwa sababu mgonjwa ulikuwa hauko stable, tukaufanyia tunaita stabilization, alafu tukaufunga na fusion. Na baada ya hapo mgonjwa akaamka vizuri. Kwa uhakika alipoamka nguvu za mguu zilikuwa zimeongezeka, anaweza kutembea peke yake bila kutumia walker. Maumivu yameisha kabisa, analala vizuri. Kila siku alfajiri saa 10 anaandika message kutushukuru kwamba kwa muda mrefu sana hajawahi kupata usingizi kama anaopata sasa hivi baada ya kupata matibabu. Na leo amefikia wakati sasa wa kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Kipindi Rodrick anaendelea kutibiwa katika taasisi hiyo, alipata usaidizi wa karibu na maalum kutoka kwa wataalamu mbalimbali na ndugu zake waliomtia moyo katika safari yake ya matibabu.
I was talking to Dr. Ruta saying I would want to recommend this hospital to our medical scheme in Malawi, which is MASM, because usually they would do request people to seek quotations from India, or most people would prefer going to India, but this hospital is very near to Malawi and affordable. So definitely I would recommend people to come here rather than probably struggle trying to get to outside Africa.
Na hii ilikuwa ni makala ya safari ya matibabu kutoka Malawi hadi MOI, Tanzania, iliyosomwa na Stanley Mwalongo.